Yaani ulivyotulia sasa kakangu. Utasema mtu wa maana, kumbe takataka tu jioni.
Dada. Na bado upendi utulivu wetu hapa wenye tunaongea wote wawili, upendi, si ndio?
Sio hivyo kakaangu, na wewe sasa nisikilize. Mwenzio na ubuyu. Ila sasa huo ubuyu nikisikia una heng heng humu ndani mimi na wewe. Kwa sababu unakumbuka siku ile nilikwambia kuhusu zile taarifa Daemi akaniambia mimi sina kabako. Kumbe ninayo. Ila nakwambia tu nituzie siri. Mzee Chipo na dada Emi wanataka kuoana.
We.
Mbona ukianua hivyo mimi?
Ha? Jambo zuri. Unajua kwamba jambo zuri? Ha. Ni jambo zuri dada. Wakioana wao sisi tutakuwa pazuri kwa sababu mimi yule mzee mimi namfahamu. Yule mzee ana jumba nzuri.
Unaona mbwege, mzee Chipo unamfahamia wapi? Wakati wewe unamfahamia hapa nyumbani alivyokuwa anakuja. Unamfahamia wapi mzee Chipo?
Sikiliza. Vasta, wewe kuna vitu vielewi. Unakumbuka siku ile nimelewa, ile siku mkawa mnanichamba na dada hapa? Nimelewa sina nguo siku ile.
Nakumbuka.
Yote yale alisababisha ni yeye mwenyewe.
Kwa mzee Chipo ndo alikuvua wewe nguo, unataka kuniambia hivyo?
Na wewe unakuwa mgumu kuelewa. Sio hivyo kwamba yeye ndo alinikaba. Yeye mimi nilienda usiku. Baada ya kulewa siku ile nilienda kuomba kazi kwake usiku. Akanifukuza. Katika kunifukuza ndo nikakutana na vibaka njiani wakanikaba. Ndo asubuhi ikawa imetokea kama vile. Kwa mimi pake napafahamu vizuri. Bila shaka katika venye tutakuwa tunawaunganisha kidogo, venye wanajiunganisha kidogo kidogo, na sisi tunapata hela. Mimi naamini kabisa kwamba yeye ana hela yule mzee. Kwa nyumba ile venye nzuri, naamini ana hela. Na kama ana hela, sisi mimi sio ndo ni shemeji. Lazima nipate hela na mimi kupitia dada.
Una akili timamu? Yaani mimi nikajua umeanza vizuri lakini unamaliza vibaya kaka. Kwa hiyo unavyohisi hata Daemi akiolewa kwenye ile familia ya mzee Chipo, sijui kama unavyosema ana mali, unahisi tutapata hizo mali? Yaani hizo mali zitakuwa za mzee Chipo na dada Emi peke yake. Ndio watakao faidi. Yaani dada Emi na watoto wake. Ila sio mimi na wewe. Kama nikufaidi ni kidogo.
Wewe unakuwa mtu mwenye hauelewi. Sasa unadhania tutaishi kimaskini hivi hadi lini? Kila siku tutakuwa tunazofika hadi lini? Inatakiwa tuishi kwa akili, hapa ni mjini dada.
Mimi najua wewe. Point yako unataka uende kwenye ile familia kama unavyosema mzee Chipo ana hela ili unywage pombe. Upate bukubuku za pombe. Umeikosa hiyo. Yaani mimi nitapambania kila hali na mali. Usipate hata hizo bukubuku.
Sasa mdogo wangu, pombe zinaingiaje hapa?
Kimekuchoma.
Ni safari ngumu, ni safari ngumu. Sodoma, Sodoma.
Dadangu, katika pitapita zangu, uchunguzi wangu, nikaja nikagundua kitu kimoja kizuri na kitu ambacho kitatufanya sisi kwenye familia yetu tuishi vizuri, mimi pamoja na wewe pamoja na mdogo wangu Vasta.
Kitu gani hicho mdogo wangu Diki?
Hicho na kitu chenyewe ni kitu ambacho ni kwa upande wa dini ni kizuri, kwa upande wa familia ni kizuri. Yaani pande zote kimekaa ni kizuri. Dada, nimesikia unataka uolewe. Usiseme na shemeji yetu tunamjua kabisa kidogo anatumalimali kwa sababu sisi hapa kila siku tunahangaika, kila siku tunahangaika. Ukiolewa naye mimi nina 100% kabisa kwamba kiuchumi tutakuwa vizuri. Ukiolewa naye mimi naamini kabisa ule uchumi ambao uliumba upande wetu tutainuka, tutakuwa vizuri.
Diki, huo ni umbea. Na hayo maneno nani amekwambia? Nimekumbuka. Huo umbea amekupa ni Vasta. Vasta jana amepita hapa ninaongea na simu akapita shwa. Kumbe alizinyaka akaja kukupa umbea wewe. Sasa ndo ukweli ndo huo. Naolewa mimi jamani. Si unajua shemeji yako mwenyewe alivyo. Wewe mwenyewe unamuonaje? Jiwe lipo. Maisha anayo. Yaani ni mtoto wa kike nishindwa kunenepa nikaongezeka hapa nilipo ni wa kunyanyuliwa tu nakwambia. Ah, kama mwenzangu. Acha nikaolewe.
Ndio maana nimekwambia sisi tutakuwa vizuri kiuchumi, uchumi wetu ambao uliumba utakuwa vizuri. Tutakuwa na hela saizi. Kwa tutakuwa vizuri kiujumla.
Wewe na zingatia maokoto sawa.
Kuna watu huko. Habari?
Oya mchumba. Oya mchumba. Oya ni furubando. Sikiliza, nishaelewa mzigo ni mtoto na mafuta mafuta nini yani. Sio siri imeshanipa masi ya kuntumbula nini mkamu wangu menye fii. Sikiliza, nishakuelewa mzigo shamaindi. Au unasemaje mtoto mzuri?
Nakusikiliza.
Sikiliza. Mimi jina langu naitwa Simba Jeuri Bros Matata Simba siyefugwa. Congo the British Empire. Songwe nzima wananijua. Sasa sikiliza, unaweza kufanyaje mchumba? Mimi nahitaji kuishi na wewe kimazingira, si unajua zile mtoto shaelewa nini, mtoto figa, mtoto mafuta. Ah, mtoto mashallah. Wow, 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 wow. Sema.
Ni sawa.
Ah.
Kwa majina naitwa Mesha.
Naitwa Mesha.
Then kuhusu ile ambayo umeniambia ni sawa, tunaweza kukaa. Wapi sasa hivi?
Oh, kwa tunaweza kenda mageto au?
Sure.
Kweli?
Kweli.
Sasa mageto ni huku mchumba.
Ha? Sasa ndo unanifundisha njia mwenye mageto ni mimi?
Ah, nenda getoni kwako.
Ndio.
Basi haina noma. Una geto fresh lakini
Ninavyoonekana mimi naweza nikawa na geto mbovu.
Ah, ila kweli mtoto mashallah, mtoto mumbika ni hadi Simba jeuri mtoto mgumu yani leo nimekuwa.
Sasa Diki, mdogo wangu, kwa hiyo unaishi maisha ya kutegemea hela za mtu. Mindevu yote ulioibeba hiyo, unategemea hela za shemeji yako au unasubiri mimi dada yako? Yani ulikuwa unategemea mimi dada yako niolewe ndio wewe upate maisha? Ni hivi mdogo wangu, ushakuwa mbaba mtu mzima. Utakuja uwe na mke na watoto wanakuhitaji wewe. Baba kapambane we, kajitafute. Katafute hela zako halali mwenyewe na wenyewe na sisi siku moja tujivunie tuseme tuna kaka mwenyewe ana hela zake. Sasa wewe unaanza kusema shemeji, shemeji. Alikochumia unakujua? Tunakujua alikochumia hizo hela. Ndio nyinyi mnakujaga mfe vibaya. Mimi nikushauri tu mdogo wangu, katafute hela zako halali. Kwa mimi nikapakuliwa huko wewe uje ule.
Dada, usiseme hivyo. Wewe ndio wakunikandia kweli dadangu. Mimi jambo nimelileta kwa furaha kabisa, tena nataka uitoe furaha yangu.
Sasa nisikilize, ndio hivyo. Niwe umeniletea habari njema, nimezipokea vizuri au vibaya, ila ndo nimezipokea vibaya kwa sababu umenikera. Huwezi ukategemea hela za shemeji yako hiyo, katafute hela ndo ujitafute. Ila sasa jiandae kula ubwabwa wa harusi yangu. Hapo ndo tuishie hapo kwenye harusi yangu, jiandae kula ubwabwa wa harusi yangu.
Sasa dada, ubwabwa na pombe sio nitatapika mimi.
Hiyo ni juu yako baba. Kwa kuna kuku, kwa kuna nini? Mimi hainihusu. Ila ubwabwa na mapilau manini mtakula. Mimi hainihusu.
Sasa dada, sikiliza. Katika nanili bajeti yako basi ukaniwekea kahela kidogo ambako utaniwekea pembeni ambako nitanufaika nako mdogo na mdogo wako. Tafadhali.
Tutajua. Sijali.
Sawa.
Oh jamani. Bibi mnaweza kanikisi kidogo. Aya. Ah.
Twende maabara nikakutibu.
Wewe mtoto wewe. Jamani mchumba wapi huko mageto? Mbona kama tunaenda tu mamangu?
Sasa tunaenda maabara nikakutibu. Mimi ndo naijua ninakokupeleka.
Nina upuilu.
Twende. Twende babangu nikakumalizia hiyo issue yako.
Kweli. Ah, jamani, jamani si maneno kula vitu vyangu mimi. Mtoto kauta, mtoto kauta, mtoto kauta, tata. Ah, jamani.
Usijali, twende.
Jamani mimi na bahati mimi. Kama nimeokota dodo vile. Kweli mama.
Tuwe nakupa vitu vitamu.
Jamani bibi. Ah, nimekamatika kwa kweli jamani. Unajua nini mchumba? Kitambo sana sijapaona, unajua mwanangu, afu na ugwedu kama ile ile yani, unajua zile.
Utapaona leo. Tena nitakuonyesha vyote, nitahakikisha uone vyote vyote.
Oh, jamani. Leo mama naenda kuiona show.
Twende ukapewe show.
Kweli? Vipi samani?
Twende baba.
Naruhusiwa kutumia mkongo?
Tumia chochote utakachotaka wewe. Ila ujue nipo tayari kukupa chochote unachokitaka wewe.
Yesu na Maria mchungaji Yosefu wa Mbaramasi apande mbora mkamgu wangu.
Ni safari ngumu, ni safari ngumu. Sodoma.
Hivi unajua kuna kitu kinaniumiza sana kichwa. Nakumbuka siku ile ambayo tulikaa pale nyumbani nikawa nakupa jibu lako, lakini ulikataa kuwa mpenzi wangu. Kwa nini hivi ulikataa kuwa mpenzi wangu wakati hamna kitu ambacho kinaweza kikatupinga sisi kuwa wapenzi na hamna kitu ambacho kinakataza mimi na wewe kuwa wapenzi? Kwa nini ulikataa?
Maisha yana sababu nyingi sana. Alafu maisha yanatufunza vitu vingi sana. Unajua muda mwingine ni heri ukazipuuza hisia zako na tamaa zako za mwili ili kuinusuru hisia ya mtu mwingine. Kuna mahusiano nishai kuyaingia hapo nyuma. Mahusiano hayo yamenifunza kuwa muda mwingine vitu ambavyo tunavichukua ama wanawake ambao tunawachukua wanakuwa ni wanawake wa watu wengine, na tunajua kabisa, lakini tunafanya makusudi kwa sababu tunaendekeza tamaa za mwili. Tunasahau kuwa hisia na mapenzi ya kweli ni kitu ambacho kila mtu kaumbiwa kwa mtu mmoja ambao ni ubavu wake. Tunasahau kuwa hisia za mwili kila mtu ameumbiwa kwa ule mtu mmoja tu ambaye ni ubavu wake wa mwili. Kwa hiyo sikutamani niingie na wewe kwenye mahusiano haraka, lakini pia sikutamani hisia zangu za mwili ziweze kucontrol akili yangu. So maamuzi niliyokuwa nimefanya ni ya busara sana. Urafiki wako na uenjoy kuliko walau hata ungekuwa zaidi ya mpenzi kwangu. Sidhani kama tungekuwa na furaha kama tulivyo nayo sasa hivi.
Ni kweli hisia zinaumiza sana. Kwa sababu gani nasema hivyo? Nilikopa na rafiki yangu. Huyo rafiki yangu alitokea kumpenda sana mkaka, lakini walivyokuja kutengana, rafiki yangu ni alilia. Hapo ndo nikaja kujua kuwa hisia zinaumiza. Asikwambie mtu. Hisia zinaumiza sana.
Yes. Achana na mapenzi kuumiza. Kuna vitu vingi sana vinaumiza ndani ya hisia. Vile ambavyo tunawajali wengine alafu tunarudishiwa maumivu. Vile ambavyo tunawaamini wengine alafu wao wanaonyesha kutokutuamini. Unapokuta wawili wamependana, unatakiwa waache endelee kupendana.
Unaweza kujiona umesingiziwa, ama hizi zimekuwa nyingi ni kwangu tu. Hata tabasamu langu limebeba mengi, na furaha ya moyo wangu huwezi kuijua, na vizawadi utaleta simu, mimi nataka pipi, utadhani ni rafiki, kumbe snitch wa maisha yako. Namwomba Mungu Baba anirehemu na safari ngumu Sodoma. Ni safari ngumu, ni safari ngumu. Sodoma, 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 Sodoma.